Dozen Selection.
Idea ya Kidani, kwanza Kidani ni wimbo ambao umeanzia kwa msanii anaitwa Talanta. Talanta ni msanii mpya. Unajua tena watu wengi wananitumia nyimbo, wanaambia bwana bro, mimi najua kutunga, sikiliza, sikiliza, wengi sana. Kwa hiyo nilipokutana na wimbo wa Talanta nikasema huyu ana idea nzuri. Nikamtafuta, tukakutana studio, nikamsikiliza. Kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa sijavipenda, tukavibadilisha, unajua, lakini idea mwanzo wake, idea alianzisha mtu anaitwa Talanta ambaye ni msanii mpya. Siku sio nyingi watu watamsikia. Mimi unajua mimi sina lebo, sijaanzisha lebo, lakini nawasaidia tu hivi watu mmoja mmoja kama hivi ninavyopata nafasi, nawasaidia kuwaelekeza njia na kuwasaidia vitu vidogo vidogo vya kuanza muziki, vya kuanza maisha ya muziki. Kwa hiyo ndio ninachokifanya. Kwa hiyo yuko chini, unaweza ukasema yuko chini yangu, lakini sio lebo ama sio msanii wa kusema mkataba au amesainiwa au nini, hapana. Kwa hiyo mwaka kwanza kuna tour ambayo nategemea kuzunguka mikoa mbalimbali na miji mbalimbali ndani na nje, lakini vile vile pia kuna project nyingi sana zinakuja, kuna kazi nyingi sana, nyimbo nyingi, umeona. Na pia mwaka huu pia kuna album, umeona. Kwa hiyo pia kutakuwa na album, kwa hiyo kutakuwa na vitu kadhaa kadhaa ambavyo vinakuja, umeona, album, tour, na pia kuna bidhaa na huduma ambayo nitaizindua, ambayo nitakuwa natoa. Kwa hivyo pia watu wajiandae, nitatoa taarifa zaidi baadaye, lakini natarajia pia kuingia kwenye sekta ya kutoa huduma kwa jamii. Cha mwisho cha kuzungumza, mimi nashukuru kwa support ambayo naipokea kutoka pande zote, kusini kote ambako napata support, nashukuru. Safari Radio najua kama ni nyumbani hapa, nashukuru sana kwa support yenu. Naomba wasikilizaji, wadau wangu wote waendelee kusikiliza na kuendelea kuiomba Kidani, ukinipa Kidani. Ben Pol hapa, Ben Pize, asante.